Amma ba'du. Allahumma salli ala singo la kufunga kila siku katika darasa za mashekh limekuwa linaelezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, limekuwa linaelezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo mfungaji yuko ndani, intajtanibu kabaira ma, yani kitendo cha watu kuacha madhambi mema katika maingizo ya watu wema, sababu ya iman na kutafuta ucha Mungu. Watu wameacha mambo ya zinaa, watu wameacha maramli, vilinge vimefa. Ajalie basi tuliyoyaacha tusije tukayarejea, kwa sababu hizi nuru zitakuja kwa mkuu inayofanya kazi, nuru zitakuja kwa mkuu inayofanya kazi kwa haraka kama dawa, kazi kwa haraka kama dawa yetu hii ya mti mkuu. Na leo tumekuletea yetu hii ya mti mkuu. Na leo tumekuleteni na tumekutangazia inaonyesha na tumekutangazia inaonyesha ukweli ukweli. Je, hii dawa mimi ukweli ukweli. Je, hii dawa mimi itanifikia pata lazima lazima. Hii dawa mimi itanifikia pata lazima lazima kupata. Hawaogopi nifikia pata lazima lazima kupata. Hawaogopi siku hiyo ambayo pata. Hawaogopi siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawm. Jifunza na nimejifunza kwa sababu Mungu alitaka nijue. Jifunza na nimejifunza kwa sababu Mungu alitaka nijue. Hii ni ilmu, acha basi yale ambayo yamewafika bila kuwataja majina, ili mradi tu inshallah na wewe pia ambaye hujafika,
Wangu ndo ulikuwa hivyo, wangu ndo ulikuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe imenisaidia na kuna watu wengine imewasaidia. Jafar, nimeweza kufuatilia zamani kabisa na najua mambo yako yote na watu wanayetibu naye mkubali wewe wa kwanza.
Jana nimechuma ile dawa, jana nimechuma ile dawa, nimelala ile dawa, nililala kabisa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ashukuriwe, hazidi kukuhifadhi shehe wetu, ndio yetu.
Ndani naitizama hivi na macho, wanajigeuza usiku, wanaingia majini, wanaingia. Mimi nimetandikwa sana babangu, lakini mpaka hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa miti mkuu. Alafu sasa hivi nimetuma hiyo plus watoto.
lakini nimekupa walau kwa mukhtasar ili na wewe ama kama ni mwili mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, hii nauthoma kwa udi, lakini kuna maneno unasema inshallah ukinitafuta nitakwambia. Lakini pia dawa hii ya Nauthari inafanya kazi hata kwenye mambo ya hii, ni kwa sababu ya kutafuta heshima. Sasa tuheshimiane na wanga na wachawi, kwa sababu wametuni sijui vitu vinaongea, watoto wanaweweseka, malongolongo yote ya kishiriki kutoka mwilini vibaya, kutoka mwilini vibaya. Ukipaka mafuta haya mwili unakuwa na gadi. Tafsiri yake ni kwamba haviwezi kurejea vilivyo. Muujiza wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa basi unapokuwa na kipande cha mti huu katika nyumba, katika na Nauthari miti saba, hii ni full package yetu. Watu wote wa mbali Marekani, hata kama huumwi, dunia inaendelea, maisha yanaendelea, vituko vya wachawi pia vinaendelea. Shetani yuko hai, hajafa. Nini? Nani anafanya wakati gani? Hujui, ni siri yake Mwenyezi Mungu. Basi kukiwa na vitu hivi, una silaha, una bomu la nyuklia katika nyumba yako, ambapo utapambana vizuri na hawa mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini insha Allah. Hivyo basi mtazamaji, leo nilikuwa nimekuletea shuhuda mbalimbali kutoka kwa wateja wetu ambao wanatumia dawa, wako ambao hawakutaka kabisa sauti zao zisikike, lakini wako ambao wamesema watakuja live. Leo tunaye Dr. Mwache, daktari ambaye pia anafanya tiba za kisunna. Yeye ni mtaalam sana mashallah katika tiba hizi ya mambo ya sukari, mashallah, namuamini sana na mambo ya uvimbe. Dawa zake sasa hivi nazitumia sana kwa wateja wangu wenye kusumbuliwa na uvimbe na vitu vingine. Lakini yeye silsila yake mpaka hapo kafika alipo, anasema alikuwa anajua dawa lakini alipauka, hakuna aliyemjua. Sitaki niongee mengi inshallah, nataka aje kuongea maneno mawili matatu tu mbele yako ili na wewe upate kujua, kwa sababu mpaka sasa hivi bado na yeye anatumia mti mkuu kwa watu mbalimbali.
Vifahamu alafu utaendelea, vifahamu alafu utaendelea inshallah.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi jina langu ni lile lile, naitwa Dr. Mwache, ni mkazi wa Mbande Tambani, Tambani yei. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda. Kwanza mimi mwenyewe kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mwamba Dr. Sheikh Jafari. Mwenyezi Mungu kwanza akupe maisha marefu, Mwenyezi Mungu aweze kukupa fani zidi ya zidi, kile alichokificha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi akufungulie zaidi.
Amin, amin.
Hakika mimi mwenyewe ni mtaalamu wa miti, lakini kwa kweli niliacha pembeni miti yangu nikaona ngoja nicheze na mti mkuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilielezea kipindi cha nyuma hali yangu ilikuwa duni sana kabla ya kuweza kuonana na mti mkuu. Nilikopo nafanya tiba. Tiba yangu nilikopo naifanya kwa kweli ilikopo nafikia hatua na kama vile nachukua zile dawa zangu na kwenda kuanika tu jioni na kongoa, mpaka baadhi ya watu wakaniambia bwana hata hela kula unapata? Nikamwambia mimi napata kwa Mwenyezi Mungu, kumbe nashinda na njaa. Hii clip ambayo niliitoa kipindi hicho cha nyuma, na kama haya mazungumzo nazungumza, mtu aliyosikia akiyasikiliza ataona kweli hakika narudia. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na klipu yangu ya kipindi hicho, wakati niko katika hali ambayo ngumu, kabla sijatumia mti mkuu, biashara yangu nilikuwa natumia katika meza. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa nguvu kwa kuweza kutumia mti mkuu. Wallahi sasa hivi niko kwenye frame. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nabadilisha kula dagaa pamoja na majani na nyama siku moja moja. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sasa hivi kama alivyozungumza shike wangu Sheikh Jafari, kwa kweli ukitumia mti mkuu huwa mara nyingi sana unang'aa. Kung'aa kwake kwa namna mbili. Unang'aa kwa maradhi katika mwili wako yanakuondoka. Unang'aa katika maswala ya kuweza kupata riziki. Mti mkuu haukuachi hivi hivi hata siku moja. Haukuachi hivi hivi ukiutumia mti mkuu haukuachi. Sasa nataka kutoa ushuhuda mwingine. Wallahi nasema Mwenyezi Mungu amuweke Sheikh Jafari kwa muda mrefu kwa kuweza kupata ufumbuzi baada ya kutuletea mti mkuu huu ambao tuliokuwa tumeuzoea sote. Sasa ametuletea mti mkuu plus. Mti mkuu plus, kwa kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, una shughuli pevu. Wallahi na mimi ninavyotumia mti mkuu sasa na utumia mti mkuu plus katika tiba zangu. Kwa kila atakayekuja katika ofisi yangu, basi nitachukua mti mkuu kwa Sheikh Jafari, nitauweka katika ofisi yangu ili kusudi na mimi niweze kuweza kuwafaidisha kama nilivyofaidika mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja katika ushuhuda wa mti mkuu. Mti mkuu, baadhi ya watu wengi niliokuwa nawapa tiba hivi sasa hivi nazungumza mti mkuu, kuna mama mmoja ambaye ana kansa ya mifupa na ana figo imeferi upande mmoja, wameenda hospitali, wameenda wapi, wameenda wapi, matokeo yake kuna mama mmoja ambaye amekuja ofisini kwangu, alikuwa na shida zake tofauti tofauti, nikampa dawa, Mwenyezi Mungu amefanya wepesi akapona, lakini miongoni na mti mkuu. Na akaniambia kwamba bwana, mimi na mzee wangu, mama yangu anaumwa. Anaumwa nini? Akaniambia mimi kwa kusema kweli mpaka sasa hivi tushamkatia tamaa. Nikamwambia hapana, huwezi kumkatia tamaa, siri ya Mwenyezi Mungu alipoiweka wewe huwezi kujua. Mti mkuu, mawazo yangu sasa nasema wewe zungumza, mwisho wake mimi nitafika kwenye mti mkuu. Basi baada ya hapo alipoweza kunielezea, nikamwambia sikiliza, maradhi yote ambayo yameumbwa huwa dawa zake zipo, lakini simwambii kama nakupa mti mkuu. Ninachokifanya mimi, hii ilikuwa ni siri iko katika moyo wangu, kwa sababu mti mkuu 90% siri yake jinsi ninavyompa mtu mimi katika ofisi yangu simwambii huu mti mkuu, ila siri yangu najua mimi mwenyewe. Kwa sababu walai baada huku chupa zima unampa, mimi huwapima kwa kijiko. Sasa nikamchanganyia changanyia, lakini katika dawa kuu ambazo nazoziamini katika kumpa yule mgonjwa wangu, na nikamwambia chukua mti mkuu, nenda changanya na maziwa nusu lita, alafu chukua theluthi ya kijiko kidogo, changanya kwenye maji moto, kunywa kutwa mara moja na kuoga usiku pamoja na nguo. Wallahi wabilahi wataalai. Basi siku ya kwanza alipoanza kutumia, kampelekea, kwa sababu hata kutembea hawezi. Amempelekea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ananipigia simu, anasema hata kuinuka alikopo hawezi mpaka sasa hivi. Kwa kifupi, anasema siku ya tatu anainuka.
Anatembea mwenyewe. Na hata hivyo ninavyozungumza leo hii kanipigia simu kaniambia kuanzia juzi jana alikuwa hatawezi kuswali, anaswali, na naomba idhini kwa shehe wangu kama upo uwezekano basi niweze kumpigia simu hapa pa live tumsikie anavyozungumza, ili kusudi watu wengi wasikie, kwa sababu tunavyozungumza mti mkuu, mti mkuu, watu wengi wanaona kama ni mzaa na watu wengi wanaacha katika kwenda katika njia za kisheria, wanakwenda katika njia ambazo si zile za kisheria, wanakwenda kwenye shirki. Huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani tunachokizungumza ni kitu ambacho ni kweli, ni tunatoa ushuhuda ambao uliokuwa ni wenyewe wa uhakika, na hakika mtu yoyote atapoacha kutumia mti mkuu basi ni sawasawa anajipotezea mwenyewe muda, abaki na matatizo yake, lakini matatizo mazito sana yanaenda kuondoka kwa mti mkuu. Ngoja tumtafute huyu mama ili kusudi tuweze tumsikie sote hapa, ili tujue kwamba hichi ninachokizungumza kwamba mti mkuu unafanya kazi kinamna gani. Alinipigia asubuhi simu, sasa narudia tena kumpigia simu ili tumsikie sote inshallah. Halo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Mawasiliano kidogo yamekuwa tata, ngoja tujaribu tena ili kusudi tuweze kumsikia inshallah, maana tunampigia moja kwa moja live. Vipi tena? Naomba tuweze kumsikia moja kwa moja ili kusudi tuweze kupata ushuhuda wa uhakika. Oh, naona mawasiliano yamekuwa mabaya. Si mazuri, lakini nia yetu na madhumuni kuweza kutoa ushuhuda. Kwa hiyo ni moja kwa moja anazungumza kwamba mti mkuu plus na mti mkuu ambao tulikopo tumeuzoea moja kwa moja ni mti mkuu ambao hauchagui matatizo. Matatizo watu waliokopo nayo binadamu waliokopo nayo katika miili yao hawajui. Wengine wengi ambao waliokopo hospitali, nililetewa wagonjwa kutoka hospitali, siwezi kutaja hospitali gani, ila Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba anachozungumza ni kweli au si kweli. Nimeletewa wagonjwa kutoka hospitali kuu, nikaletewa na yule dokta ambaye aliyompima na akamchunguza akaona kabisa kwamba hapana, kwa sababu kulikopo na mtu ambaye nilimtibia anamfahamu, akasema mgonjwa, hebu mpelekeni kwanza kwa Dr. Mwache. Lakini kila mgonjwa anaokuja kwangu mimi huwa mara nyingi, kwanza kitu cha kwanza namba moja, lazima kwanza nimpe mti mkuu. Mti mkuu ni mti ambao unaokwenda kusachi matatizo ya katika mwili wako, na ukitaka kuhakikisha mti mkuu ili uweze kujijua kwamba una matatizo au una matatizo, kitu cha kwanza, hata kama ulikopo umwi, labda unapoweza kusema unalala, utaona mwili labda unachoka, unajiona mvivu, unachokifanya hakieleweki, hebu chukua kwanza mti mkuu. Sio mpaka uone unaumwa kichwa. Utapochukua mti mkuu, utapotumia utakuja kuona mabadiliko, utasema hey, kumbe mimi nilikuwa naumwa. Kimfano kama mimi Dr. Mwache, mimi nilipigwa kabla sijaanza kutumia mti mkuu, kwa sababu ilikopo hata napofanya biashara yangu nilikuwa naona kawaida tu, Mwenyezi Mungu doh, mbona wateja hawaji, dawa zangu ni za uhakika, lakini hawaji wateja. Kwa nini? Nikachukulia kawaida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanionyesha klipu, nikasikiliza huyu Sheikh Jafari mti mkuu ni wa aina gani. Kwa kweli kulikopo na watu wengi niliwauliza kuhusiana na mti mkuu wa tiba asili kama mimi, lakini wakanionyesha mti mkuu bwana ndio huu ndio huu, nikamwambia hapana, huo sio mti mkuu. Wengine mpaka picha zao wamenipigia bwana mti mkuu, nikauangalia ule mti mkuu, kaambia hapana, huo sio mti mkuu. Nikaja nikamtafuta Sheikh Jafari, nikamwambia Sheikh Jafari, naomba unipe mti mkuu. Bahati mbaya nikamkosa, nikakutana na vijana wake. Kwa kweli nashukuru alinipokea, wakanipa mti mkuu bila kuonana naye mwenyewe. Nikaanza kutumia mti mkuu mpaka hapa nilipofika. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hata ukinitizama naonekana kwamba kweli ni mtu ambaye nimetumia mti mkuu. Nashukuru mashallah. Atafutale ipigi chenga mashallah. Sasa na wewe uliokopo umekaa nyumbani unafanya biashara zako, Unasema biashara yangu hii hali ngumu, hali ngumu. Hakuna hali ngumu. Biashara yako mzuri na inapendeza. Kwa nini uchukui mti mkuu ili uweze kunufaika? Angalia klipu zangu za kwanza utaziona. Na sasa nimerudi tena, nimerudi kivingine kabisa. Nimerudi ni mtu ambaye mwenye afya mzuri. Mwezi wa Ramadhani huu tumefunga tu Ramadhani ya ngapi? Ya 18. Angalia afya yangu, sikutetereka, wallahi nafuturu vizuri kwa sababu ya mti mkuu. Matatizo yamenitoka, ile uchovu sijui nini hakuna. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mti mkuu ni mti ambaye wenye kusachi matatizo kwenye mwili. Matatizo, wewe hujijui kama una matatizo. Hebu tumia mti mkuu, huumwi chochote, tumia mti mkuu uone kabisa kwamba je, wewe matatizo huna au unayo. Utapotumia mti mkuu ndipo utapona mabadiliko. Na kama una mgonjwa wako, mgonjwa wako yuko kitandani anaumwa, ushampeleka hospitali, ushampima vipimo vyote, kweli ataonekana labda mwingine ataonekana na kansa, ataonekana sijui ana pressure, atakuja kuonekana mwingine si ana vidonda vya tumbo, anakuja kuonekana mwingine labda sijui kichwa kila siku. Sasa kuna wagonjwa kila siku wao wanaumwa kichwa tu, kichwa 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 hichi anakula dawa lakini akishi. Wengine tumbo linawauma kweli kweli, washatumia dawa nyingi za chango, matokeo yake sasa wanaenda kununua madawa katika maduka ya asili ya chango yaliyochanganywa madawa makali makali, machungu kweli kweli, matokeo yake tumbo liko pale pale. Kumbe inawezekana ndani ya tumbo lako kuna sihiri, sihiri ile hakuna kitu kingine chochote kipi. Kumbe bwana, kwa sababu ya gome la mti mkuu, mashallah, nashukuru hakuna kuchimbia vitu chini kichwa cha kuku, hakuna kuchimbia chini sijui kitu chochote. Ya nini uchimbie? Nyumba zingine zina paving marumaru ndani mpaka nje, au unachimbia wapi? Ndugu mtazamaji, hebu angalia unachimbia wapi? Kuna watu wengine ni matajiri kweli, wana pesa, lakini mambo yao yanakwenda hovyo. Roho zao zinapiga. Hebu wewe tajiri kweli ni tajiri, lakini akili yako bado haijakaa sawa sawa. Tumia mti mkuu, usikae tu hivi hivi. Solution imepatikana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Sheikh Jafari, mwenye kuweza kutambua mti mkuu. Kwa kweli kweli ni dawa ziko nyingi na watu wengi kweli kweli wanafanya tiba aina nyingi sana, lakini mti mkuu hauna shirki. Mti mkuu ni mti ambao umeuelekeza moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kusudi utusaidie waja wake. Hebu sikiliza, angalia, mwezi wa Ramadhani. Asante sana. Amerudi yule mama ambayo niliyomtafuta kwenye simu, kwa hiyo naomba nipokee ili tuweze kumsikia wote. Mashallah. Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam Zamida.
Nzuri, habari za huko Kigamboni?
Salama.
Naam, mwanzo ulinipigia simu ukaniambia jana uliwasiliana nao jana juzi, mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kidogo, ila mi sijaenda kusema ukweli. Juzi sijaenda, jana sijaenda.
Ehe.
Wanawasiliana na watu tu kwenye simu.
Ndio.
Wamesema jambo kidogo anakula.
Ehe, na kuswali uliniambia ana swali?
Ndio alivyoniambia.
Ana swali, kula anakula, na alikopo kula alikopo hawezi kula.
Kula alikuwa hawezi, yaani alikuwa hawezi kula. Chakula anaweza akapikiwa, anasema sina hata hamu, mdomo wa uchungu.
Ndio. Na ule mguu alipomchua yale mafuta
Ulipungua kidogo, anasema anafanya mazoezi, anatembea kidogo kidogo.
anatembea, eh? Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikaona nikupigie simu ili kusudi niweze kutambua hali yake zaidi.
Ndio.
Kwa sababu hatujawasiliana na ile mwanzo uliponipigia simu nilikuwa sijakuelewa vizuri, nikaona ngoja nikupigie simu ili kusudi nipate kujua hali yake. Inshallah, nashukuru mamangu,
Lakini baadaye nitaenda, nikifika nitakupa simu uongee naye.
Inshallah, basi nashukuru, asante sana.
Haya, mimi
Asante. Lakini waliokopo pale amani wanaipata.
pale nyumbani amani ya
Yaani wanavyoona mabadiliko wamepata amani kidogo.
wamepata hadi sasa, kila mtu amepata amani, kwa sababu ile hali ilikuwa mwenyewe ashajikatia tamaa kila saa, jamani, mie dawa yake kaburi, dawa yake kaburi.
Asante. Ndio.
Mtu unajua ukiumwa sana
Ndio.
unajiona kama unaondoka sasa hivi.
Na lile tatizo lenyewe sasa sio la kusemekana labda nitapona.
Wah!
Tatizo si ndio amemwambia mapafu yamelika.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sijui nyongo, sijui haifanyi nini.
Ndio.
Hii ni nalo sijui limefanyaje.
Ndio.
Magonjwa makubwa sasa mtu anakatisha tamaa.
Ndio. Na si
Unajua madaktari wa zamani walikuwa kwa wajanja.
ndio.
Wanamwita mtu pembeni wanamwambia, umeona?
Ndio.
Alafu wanasema usiwe unatangaza tangaza yani kwa kila mtu.
Ndio.
Yaani kama mambo hayo wanakaa nayo siri kama watu wawili watatu wale wa uchungu.
Ndio.
Lakini sasa kila mtu akija pana, bana, hivyo kweli jamani, kila mtu sana anakuwa anakatisha tamaa.
Ndio. Inshallah. Asante sana, nashukuru.
Haya.
Basi mimi nafikiri utanipigia simu na inawezekana kesho kutwa nikaja kuwaona inshallah.
Haya, inshallah.
Basi huyu alikuwa ni huyu mama ambaye nawasiliana naye anamuuguza mgonjwa, nafikiri mmesikia wenyewe, lakini kikubwa ni mti mkuu. Hii ni tiba ambayo inakuja kuchukua mimi kwa Sheikh Jafari, mti mkuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengi waliokuwa na matatizo kama hayo, naomba mufike msikiti wa Mtoro kuja kuchukua mti mkuu. Mliokuwa karibu na mimi basi njooni kwangu, mtaupata mti mkuu plus, na ambao wenye kumaliza matatizo yenu ambayo yanakuzungukeni, msikae na wagonjwa ndani. Nafikiri mmesikia huyu mgonjwa si kama ni maigizo, ni si kama masiala, ni vitu live. Simu ya kuweza kumpanga mtu inafahamika na simu ya moja kwa moja mtu anaongea. Sasa huyu anaongea hajajua kama mimi niko katika kipindi. Nimempigia kama tulivyo mimi na yeye, tusikumwambia chochote kama labda nafanya kipindi, niko kwenye kipindi ili kutoa ushuhuda. La hasha, nimemficha, sikumweleza chochote kwa sababu uhalisia unataka uendane na ukweli. Unapompigia mtu simu sio umpange, umweleze na yeye ajieleze moja kwa moja. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hata mimi sana najiamini. Sasa kwa namna hiyo unafikiri atakosa watu kuambia? Watamiminika kwangu. Wanapoviminika na mimi ndivyo ninavyopata neema. Neema yao wanaoipata wao na ndiyo ambayo naipata mimi, kwa sababu wao wamefurahi, ndugu yao wamepona. Na mimi lazima nije nimfurahishe sheke wangu ambaye aliotoa mti mkuu kuleta huku. Ndio maana tunamwombea dua, pasipo yeye mimi nisingeweza kufika hapa nilipofika inshallah. Asante sana, nashukuru. Kama mmenisikia basi naomba tuachane na maasi, turudi kwa Mwenyezi Mungu inshallah.